Moja kati ya wasanii ambao watapata nafasi ya kuperform kesho katika tamasha la siku ya Mwananchi. Nafikiri itakuwa ni mara yake ya kwanza, lakini pia moja ya ngoma kali ambayo ilitrend vizuri na ikabongi ngoma, kuna watu wakawa wanakasirika wakisikia kwa sababu inawahusu, kuna watu wakawa wanafurahi. Ngoja tu atukumbushe mtazamaji leo kuisikia, tuanze interview yetu. Mavokali, mambo vipi?
Kama kawaida bwana.
Wakumbushe bwana goma lao wananchi.
Goma la nchi la Yanga la wananchi au lipi?
Ile la
Eh?
ma, ni, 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 ma.
Nakubali. I wanna be your soldier, oh, soldier, oh, soldier, oh. Anything I'll do for you. Ah, so let me give my number, oh, oh number, oh, number, oh. Can you be my commando? Mapopo popo popo mbona umeshalala wanaona haya. Bwana. Hiyo.
Unamaliza utamu. Tukutane kesho siku ya Mwananchi. Kwa mara ya kwanza unakuja kuperform siku ya Mwananchi. Ulikuwa una shauku namna gani kipindi hapo uko nje na baada ya ofa kuja mezani kwamba wananchi sasa wanakuhitaji uwe ni sehemu ya tamasha lao ukiwa ni msimu wao wa tano?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa natamani sana kupata nafasi kama hii. Kama mimi msanii, unajua kuna muda wasanii huwa tunapendaga tunashabikia timu, kwa hiyo tunapendaga na sisi timu zetu zitupe nafasi wasanii. So nilipopata nafasi kuja kuperform kwenye timu yangu ya Yanga, mimi timu yangu, mbona sio ubaya. Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana, na ukiangalia ndo mara yangu ya kwanza kuperform katika siku ya wananchi. Ni siku kubwa, unajua ni siku ambayo mataifa yote yanaangalia siku kubwa kama hii. Kwa hiyo ukiangalia Mavokali nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuperform. Basi mimi mashabiki zangu nawaahidi kabisa show kubwa ambayo najua watu wengi watakuwa wanamuona Mavokali kwa mara ya kwanza nyumbani akiperform kwenye crowd ya watu. So bana itakuwa noma sana.
Uwanja unachukua watu 60,000 hapa Benjamin Mkapa. Namna ambavyo ulivyoandaa kuhakikisha kwamba watu 60,000 tunaimba pamoja na unaacha alama, kwa maana kesho watu wakuhitaji tena kwenye tamasha la Mwananchi.
Bwana sina mengi ya kuzungumza kwenye hilo jambo. Acha tu niliweke kwenye mabano kwa sababu bwana kitu ambacho naenda kukifanya Mavokali ni kitu kikubwa sana.
Kwenye mabano.
Unajua cha kwanza nimepata kwanza nafasi ya kukutana na brother wangu Daud Dakota, unajua brother kabisa, shabiki yangu. Yeye mwenyewe anatamani kuona ni jinsi gani ambayo naweza nikaperform. So hata mimi pia acha niliweke usiri kwa sababu nikisema hapa sasa, yeye mwenyewe nataka ni shabiki yangu namba moja, so nataka mimi pia nimfurahishe na niwafurahishe mashabiki zangu wote wa Yanga, niwafurahishe watu wote watakao kuja kwenye siku ya wananchi, unajua. Kwa hiyo nimeandaa kitu kikubwa sana, watu wasubiri Mavokali show yake kubwa sana hivyo.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana nyinyi wasanii kuperform kwenye matamasha, lakini pia kujionyesha ni timu gani. Sasa hivi imekuwa utandawazi, hata kama mtu anakushabikia, lakini shabiki wa Simba atabaki tu kwa sehemu ya mziki wako na atakuacha na mapenzi yako na klabu yako. Inakuza mziki wetu na inaongeza thamani ya wasanii wetu kwenye matamasha makubwa kama haya.
Inakuza kusema kwa unapopata nafasi kama hivi ya kuperform inakuza. Na tukizungumzia kwenye msanii maybe kuonyesha ni shabiki wa timu gani sio ubaya, kwa sababu sisi wenyewe tunashabikiwa unajua na mashabiki zetu. Kwa hiyo hata mashabiki zetu pia wanafurahi pia kuona msanii wao pendwa maybe yupo katika timu fulani fulani. Pia inaita chachu hata kwenye utimu unajua. Kila kitu ni mashindano siku hizi, na kusema mashindano sio kwa ubaya, yani ile mashindano yanaita chachu unajua. Pasingekuwa na Simba na Yanga pasingekuwa na kitu chochote. Kwa hiyo lazima kwenye Simba na Yanga ujue wewe unafia kwenye chama gani, ujue mpira wetu nao pia tunausogeza vipi, kwa sababu patapokuwa na mashabiki baina ya pande mbili patakuwa kuna chachu. Kwa hiyo mimi Mavokali, wasanii wengi tumeona wameweka wazi. Mimi bwana, mimi naipenda Yanga kindakindaki. Kwa hiyo mimi niko Yanga na kufa na Yanga yangu. Kwa hiyo unajua na mashabiki zangu, unajua Yanga mimi timu ninayopenda. Kiachana muziki, tukija kwenye mpira kwa sababu mpira ni namba moja ukiachana na muziki. Kwa hiyo ukiangalia kabisa mpira, pia kwenye mpira mwenyewe sometimes nikiachana mambo yangu ya studio nini ya muziki, lazima nifuatilie mpira. Unajua? Kwa hiyo nitapata nafasi ya kufuatilia mpira, lazima sasa nikae na mimi naingia kwenye timu gani.
Mavokali kufanya performance kwenye umati zaidi ya watu 50,000 sio swala dogo, inahitaji utayari wa mwili na akili pia.
Kweli.
Mpaka sasa hivi kuelekea siku ya kesho, hali yako ikoje na una nini cha kuambia wananchi?
Hali yangu kwanza ipo salama kidogo. Hapa jana kidogo nilikuwa kidogo na umwa toka juzi, lakini namshukuru Mungu nimerecover, niko poa kabisa. Nimekuja naona kabisa niko na dancers wa kutosha. Kwa hiyo bwana, noma kuperform kwenye crowd kama hii, noma, lazima uwe na afya noma, lazima uwe na afya ya kutosha. Mimi nipo vizuri kabisa, nipo na afya yangu njema kama mnavyoniona. Nimewasili kwenye hapa, tupo kwenye rehearsal, umeona hapa nimekuja kwenye rehearsal, niko vizuri. Kikubwa ni wingi tu wa watu kujaa.
Waje kumuona Mavokali anapoperform, tuje kushuhudia timu yetu Yanga hivyo.
Kuna lile ngoma la wananchi lile ambalo hebu wapigie kidogo la Yanga lenyewe sasa lile.
Yanga ni masojao, sojao, sojao. Yanga ni makomando. Eti wapinzani wanaomba po, omba po, omba po. Wamelala makolo. Mpira wetu burudani, chenga na pasi nyumbani. Noma.
Umezungumzia issue ya ushindani. Ushindani wa Simba na Yanga ukianza kwenye tamasha na kuja kwenye performance mpaka kwenye mechi kwa maana ya tukio la mwisho. Kuna watu wanachukua clip wanaweka pale, bwana imekuwaje?
Yeah.
Umeperform vibaya tu wanaweka, umeperform vibaya unaweka. Unadhani pia inatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuongeza ushindani wa Simba na Yanga?
Inasaidia kwa sababu lazima uonekane ukipost game yako umeperform vizuri ama vibaya, pale ndo unajua kabisa wewe mwenendo wako wa kazi unaendaje. Yeah.
Mavokali, mimi nataka kufahamu kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la wasanii wa Bongo Flava wakitoa ngoma za kuibia Young Africans, pengine nawe ukaona mara tumeona Mavokali remix ya Young Africans, pengine nao ukachezea umomo.
Hapana, unajua unapokuwa msanii lazima uonekane kote. Unajua mashabiki zetu kama nilivyosema, unapokuwa msanii watu wanakushabikia. Tukiachana na swala la mziki, tukija kwenye kitu ambacho kinaongoza kwa kushabikiwa zaidi duniani ni mpira. Kwa hiyo lazima unapofika kwenye mpira sasa na wewe kidogo ujue kabisa wewe unajiweka wapi. Umeona eh? Hapo unajiweka wapi? Swali lako limenitoka kidogo, hebu rudia tena hiyo swali.
Yaani wasanii wengi wamekuwa wakitoa ngoma kuhusiana na klabu ya Young Africans, pengine wewe umezungumza hapa ni shabiki wa Yanga, pengine upepo huu wa Yanga na umeondoka nao.
Yeah. Hamna, sio kuondoka na upepo. Kama nilivyosema msanii lazima unaposhabikiwa na wewe lazima kitu unaangalia kabisa duniani kinachoongoza sasa hivi kushabikiwa ni mpira. Kwa hata wewe lazima uangalie ukiachana na mambo yako kazi nyingine, uko unajitupa wapi? Mimi ni shabiki wa mpira Mavokali. Kwa hiyo lazima niangalie bwana, mimi hapa nakaa kwenye timu yangu fulani na bwana nafurahi hivi mpaka maswali yananitoka ya ndugu yangu.
Sasa Mavokali.
Unajua siku ya kwanza. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo mimi kuimbia labda maybe kusema kuimbia timu yangu sio vibaya kuimbia timu kwa sababu ni watu wanaotushabikia, wanapenda kuona si wasanii bwana tunashabikia timu ambazo unajua lazima wajue bwana msanii fulani anamshabikia, akiona wanashabikia timu fulani wanaweza kusema bwana Mavokali yuko Yanga, kuna uchachu, kwani ujifiche?
Sawa Mavokali. Yanga wamemsajili Skudu Makudubela. Huwa anaitwa mfalme wa amapiano.
Nakubali. Anapiga chenga yule, noma.
Amapiano. Na hata
Anafanyaje?
Anapiga chenga. Noma sana.
Makudubela.
Anapiga sana chenga.
Hata uzinduzi wake tumeona amezinduliwa na mapiano. Kwa hiyo ni msanii, tutegemea kuona amapiano yote ambayo itamhusu Skudu Makudubela.
Mimi ni msanii, wategemee chochote kile. Kwa sababu ujue unapokuwa msanii, ujue unapoitwa msanii lazima yani uwe unajua kufanya, uwe unaweza kufanya, uwe unaweza ku create vitu, unajua eh? Kwa hiyo pata nafasi, unajua magoma yapo mengi. You never know chochote kinaweza kikatokea. Lakini yule jamaa noma. Yanga pale noma sana.
Anakufurahisha.
Maana clip zake zile namshuhudia sasa, nataka nimshuhudie kesho. Noma.
Nyasi hizi zitawaka moto.
Nyasi hizi
Nakwambia ndio maana kwamba siku yangu ya kwanza nimefika hapa, nimekanyaga na kabisa yule jamaa kwa chenga zake zile. Noma hapa.
Bwana Mavokali, tuseme asante kwa timu yako.
Bwana poa, shukrani sana ndugu zangu.
Neno lako kwa mashabiki zako.
Shukrani sana.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Pia wazidi kumsupport Mavokali, tumechia goma letu jipya na mpira sio adui jamani, tupendaneni. So Mavokali maybe anashabikia timu fulani tena, shabikia timu kama wewe ulivyokuwa timu fulani. Mavokali na mapenzi na timu yangu. So tuje tuongeze chachu kwenye game la mpira kama mnavyokuja kushabikia kwenye mziki. So mimi nipo na Yanga, tuje kesho mje kushuhudia mambo makubwa stage itakapo perform na vitu vikubwa sana nimeandalia kesho. Bwana, hii imeenda. Young African imeenda ndugu zangu kesho.